Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi alladhi amarna bi ta'atihi wa nahana an ma'siyatihi wa'ada as-salihin bi jannatihi wa mustaqarri rahmatihi wa tawa'ada al-'usata bidari niqmatihi wa zawali ni'matihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah as-sayyidul muta' wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila khairi ummati wa atba'. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa atba'ihi al-abrar. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah, fa inna man ittaqahu waqah, wa man aqradahu jazah, wa man shakarahu zad. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuamrisha kumtii na akatuonya akatukataza kumwasi. Mola ambaye aliahidi wale wote watakaotenda mema ya kwamba pepo yake siku ya mwisho ndiyo mafikio yake, na neema zake Mola kwao duniani zitathibiti na zitadumu. Akatahadharisha na kuonya na kuahidi kwa wale wote watakaokiuka kunako sheria yake kwamba kesho siku ya Kiyama moto wa Jahannam utakuwa ndio mafikio yao na neema zake duniani kwao zitaondoka. Lakini kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye mpweke ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe. Na ninakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake watakaokuwa tayari kufuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Allah, tunakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kama kawaida. Kila mmoja apambane na nafsi yake, au tafute ucha Mungu kwa hali zote, ajipange, isitokee akafishwa ili hali sio Muislamu. Cha Mungu kuupata ndio utakuwea ngao. Zito likikuswibu ukahitaji msaada wa Allah, Allah atakuwa karibu na wewe. Ucha Mungu kiupata utaongeza maarifa ya kumjua Allah, utaongeza ujuzi. Kila anachoridhia Allah utakijua na utakuwa mwepesi kutekeleza, na kila asichopenda Mwenyezi Mungu utakielewa na utakuwa mwepesi kujitenga mbali. Ukipata ucha Mungu utakuwa mwepesi kuchangia katika yale Allah ameamrisha, katika yale Allah anaridhia. Na ukichangia, ukijitolea, Allah ameahidi ni deni atakulipa siku ya mwisho. Allah anatuhusia huku akituamrisha, enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa mcha, na kama isitokee mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamwomba Allah atujalie pindi wamoja miongoni mwetu watafikia mwisho wa uhai wao. Ya Rabbi, tukuomba wape taufiki, uwafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, tuhusiane nini siku hii ya leo? Nimeona kwamba sawa na wakati wenyewe tuko katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa kukaa, mwezi wa 11 kwa taratibu ya miezi ya Kiislamu, ambao ni katika miezi minne mitukufu. Nini niwakumbushe? Malengo yangu sio mwezi wa Dhulqaada, lakini kwa kuwa ni mwezi wa 11 Kwa lugha nyingine ni mwisho wa mwaka wa Kiislamu, maana baada ya mwezi huyo pako mwezi mmoja mbele ambao ni wa Dhulhijja, mwaka unakuwa umekwisha. Na watu wenye busara na watu wenye akili kama nyinyi, inapofikia mwisho wa mwaka, Allah amekupa taufiki, umefika nyakati kama hizi, una afya njema, akili yako iko timamu, ni wakati mzuri wa kujifanyia mahesabu mwenyewe kuna nafsi yako na matendo yako. Kama gisi wenzetu tusiochangia imani, watu wa Gharb, nyewe mnaita wa Ulaya, inapofika miezi ile ya 11, 12, sawa na miaka ile wanatembelea wao ambao hivi ni mwaka 2025, ndio wakati wanafanya inventaire, ndio wakati wanaandaa hata budget ya mwakani, ndio wakati wanafanya balance ili wajue walitumikisha pesa ngapi kwa mwaka, depenses zilikuwa vipi, wapi walifaidika, wapi walihomba, wana madeni kiasi gani. Haya yote hayakuja tu hivyo, waliyachota ndani ya dini kwamba ndio wakati mzuri wa kufanya mahesabu, si tu kunako maisha, hata kunako kazi za kila siku mnazozifanya. Kwa kuwa Waislamu tumehimizwa na dini tuishi duniani kama wapita njia au kama wageni, inakuwa ni wakati mzuri ukifikia nyakati kama hizi za mwisho wa mwaka, kabla ya kufanya mahesabu ya biashara zako na kazi zako za kidunia, fanya kwanza mahesabu ya biashara zako kati yako wewe na Allah, na ufanye biashara ya mahesabu ya nafsi yako, utizame kwa muda wa mwaka mzima, kwa yale unayoyakumbuka, wapi ulipatia na wapi ulikosea. Ukiyakuta uliopatia ni mengi, ihmad rabbaka, mshukuru Mola wako kwa kuwa amekuwezesha. Na ukiyakuta uliokosea ni mengi, fanya haraka sana utubu na umshukuru Mola wako kuona amekujuza makosa na amekupa muda wa kutafakari na kufikiria, na uweze kutubia kabla haijafikia wakati huo ambao haujui ni muda gani utaondoka katika hii dunia. Katika miongoni mwa hayo nimeona tuhusiane haya yafuatayo. Usia wangu wa kwanza, ma hiya alamatu husnul khatima. Watu wengi wakimsikia mtu amekufa yuko anasali, alikuwa amesali kafa, watu wanasema mashaallah, kamaliza vizuri. Akiuawa mtu yuko anaenda kusali, mashaallah, kamaliza vizuri. Nadhani ndo lugha ziko mjini sana. Akifa mtu yuko anasoma Qur'ani au musahafu ameushika mikono, mashaallah, kamaliza vizuri. Na wengine wanavuka mipaka, mtu wa peponi huyu, wanaitoa kabisa. Na mwingine akichangisha pesa msikitini fi sabilillah, nani ambaye yuko tayari kujitolea 20,000 Mungu ampe pepo, anaigawa. Lakini nasubutu kusema kwamba kufa uko unasali, kufa uko unasoma Qur'ani, kufa uko unaenda msikitini, sio katika mwisho mwema, lakini ni katika matendo mema ambayo umeyatenda. Kuna matendo mema na kuna mwisho mwema. Tunachokililia sote, Mungu atupe mwisho mwema. Kwa nini nasema sio katika mwisho mwema? Katika ummati Muhammad hakuna mcha Mungu zaidi ya mtume. Nadhani imani ya kila Muislamu anaamini hili. Walakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata ala firashi wa huwa marid. Hakuna mcha Mungu zaidi ya mtume. Pamoja na kuwa yeye ndio namba moja kwa ucha Mungu, mtume hakufa yuko anasali. Mtume hakufa yuko anaenda msikitini. Mtume hakufa yuko anasoma Qur'an. Lakini mtume alikufa kifo cha kawaida, amelala kwa maradhi. Kwa hiyo wewe kufa unasali haijamaanisha kwamba una ucha Mungu zaidi ya mtume mpaka umepata mwisho mwema. Na vile vile unaweza kusema huyo ni mtume. Haya, hakuna mcha Mungu zaidi ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini pamoja na hivyo hakufa kifo hicho ambacho tumetaja kwamba yuko anasali au yuko anasalisha watu, la.
Kwa hiyo kufa unasali, kufa unasoma Qur'ani, kufa unatoa azana, kufa labda pengine unaswaumu, sio katika mwisho mwema, lakini ni katika matendo mema ambayo umekadimisha. Ma hiya alamatu husnul khatima, ni zipi alama, dalili za kwamba huyu mtu amemaliza vizuri? Allah, tunakuomba sote utupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Moja miongoni mwa hizo katika alama zilizothibiti kwa hadithi, an-nutqi bishahadati inda al-maut, kutamka kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, pindi ambapo nafsi inatoka, wakati unakufa, ukamwona mtu ametamka shahada ikawa ndo neno lake la mwisho, kisha akatoka roho, huyo amemaliza vizuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dalili anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kana akhir kalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume anasema yule ambaye katika Waislamu neno lake la mwisho duniani itakuwa ni la ilaha illa Allah, huyo anaingia peponi. Wallahi thumma wallahi, kuitamka ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaweza watu wamekuzunguka unaumwa, na pengine wanakuambia sema la ilaha illa Allah, na usiwezi, kama Allah hakukuandikia utalitamka. Na ukamuona mtu ameitamka, hata kama alikuwa mchafu, mnamjua ni mchafu, lakini kwenye sakaratul maut, kwenye wakati wa kufa, ukamuona ameitamka, ni moja katika mwisho mwema. Akatuhusia mtume wetu Muhammad kwenye hadithi sahihi, mtume akasema laqinu mautakum bila ilaha illa Allah, na kuhusieni huyu usia wa mtume mukamate vizuri, muutumie, muwafunze watu wenu. Mtume anasema laqinu mautakum, mnapokuwa mnauguza, mnapokuwa mko na mtu wenu ambaye akili zenu na muono wenu unakuonesheni kama huyu anakufa, huyu anakufa. Kuna wakati inatokea pengine hata barabarani mtu anafanya ajali, wewe umefika unakutana ndo anavutia, wanasema Waswahili, labda damu amekatika katika na nini. Mtume anasema laqinuhu la ilaha illa, wewe usimwambie sema la ilaha illa Allah, hapana, wewe itamke tamke ili na yeye rudie emo. Yani wewe hata akisema nipe maji, japokuwa mtamletea maji, wewe fika unasema la ilaha illa Allah, la ilaha, ili na yeye aseme. Akijaliwa akaitamka, anakuwa amemaliza vizuri. Ni moja miongoni mwa kumaliza vizuri. Allah atujalie pindi tutafikia kuondoka dunia iwe ndio neno letu la mwisho. Allahumma amin. Ya pili, almaut lailatul jumaa au nahari. Katika alama za mwisho mwema, mtu kufa siku ya Ijumaa, ima usiku wa kuamkia Ijumaa, kwa maana magharibi ya jeudi ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, au mchana wake. Ukiondoka siku hiyo ni moja katika alama za mwisho uliokuwa mwema. Vile mtu anaweza akafanya juhudi afe siku hiyo, kabanabana breki, usiondoki kabla ya Ijumaa. La, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ameshaahidi kamwe haicheleweshi nafsi pindi wakati wake ukienea, na Allah ndiye ana habari tosha za kila mmoja katika viumbe wake. Ukifishwa siku ya Ijumaa, ima mchana wake au usiku wa Ijumaa, ni moja katika alama nzuri. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu sana, ni siku ambayo haina mfano katika masiku ya dunia nzima, katika masiku ya mwaka mzima. Mtume alisema kwenye hadithi akasema, yaumul juma yaumun adhimun, siku ya Ijumaa ni siku tukufu. Fihi khuliqa Adam, utukufu wa siku hiyo anasema ndiyo siku Adam alayhi salatu wassalam, baba yetu, Allah alimuumba siku ya Ijumaa. Wa fihi udkhila aljanna, na siku ya Ijumaa ndiyo siku Allah alimwamrisha Adam na mama yetu Hawa waingie kuishi peponi. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, Adam wewe na mke wako ishini peponi. Ilikuwa Ijumaa. Wa fihi ukhrija minha, na siku ya Ijumaa ndiyo siku alitolewa peponi baada ya kula katika ule mti aliowakataza Allah. Akamaliza Mtume akasema, wala taqumu saa illa yaumil jumaa. Na kutokana na utukufu wa siku hiyo tambueni, wala taqumu saa, na kiyama hakitotokea isipokuwa siku ya Ijumaa. Na ndiyo maana ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jilinde sana, usiwi mwenye kuwa umeghafilika na umezamilia na umetereza katika madhambi makubwa, hasa siku ya Ijumaa. Iokope sana siku hiyo. Usiingize akili zako kusema haiwezekani Ijumaa ikawa kiyama, haiwezekani. Jua Isa ibn Maryam hajaja, juu jua alijachomozea magharibi, eh? Allahu ala kulli shay'in qadir. Allah juu ya kila kitu ni muweza, ana uwezo Allah. Hizi siku ngapi zimebaki hapa katikati? Kuanzia kesho Jumatatu mpaka Alhamisi, siku 4. Allah ana uwezo zile alama za kiyama kubwa zikatokea mwezi siku 4. Siku ni masaa 24. Allah ana uwezo siku moja akaipanua hata miaka 50,000 kama atakavyoipanua siku ya hisabu, siku ya kiyama, fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ana uwezo hata siku 4 kila moja akaipanua na yote hayo yakaisha, na Ijumaa kiyama kikafika. Swali ni limoja, kila mmoja ajiulize kwenye nafsi yake, la kadar Allah, Mungu apishe mbali, kikitokea Ijumaa tuko tayari? Kila mmoja ajiulize, bali linsanu ala nafsihi basir. Kama majibu hata kikija mimi niko vizuri, mshukuru Mola wako. Lakini kama unaona bado kuna vitu wenyewe haviko sawa, tubu, tubia kwa Mola wako. Katika alama za mwisho uliokuwa mwema, al-istishhad fi sahati al-qital, kuuawa uko kwenye uwanja wa vita wa jihad, sio kuuawa huko kwenye vita zingine zingine. Amesema Mtume Muhammad sallam, man qutila liasabiyatihi fahuwa fi nnar, atakayeuawa yuko anapigania kabila lake, ukauawa uko unatetea kabila yako, motoni. Zile vita za kabila kabila zile, Mungu ailinde nchi yetu yasitokee tena haya. Kifa unaenda jikoni. Walakin man qatala litakuna kalimata llahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Mtume alisema hivi, atakayeuawa yuko anapambana anapigana ili dini ya Allah, utaji wa Allah iwe ndio juu, huyo akiuawa anakufa shahidi na anakuwa amemaliza vizuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, Mtume akasema, man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shubati min an-nifaq, wa fi riwaya mata ala an-nifaq. Mtume Muhammad anasema Muislamu yoyote atakayefishwa, atakayekufa ili hali ya kuwahi kupigana jihad, atakayefishwa walam yuhaddith nafsahu bilghazwi, ili hali ya kuwahi kuiandaa nafsi yake kisaikolojia kwenye masuala ya jihad, kwamba Muislamu ukihitaji kupigania niko tayari, haujaipanga nafsi yako kwenye swala hili, wewe ukafa tu uko huko tu, unakufa huko mnafiki. Allah tulinde na hali kama hizo. Kwa hiyo ukifa kwenye jihad, alhamdulillah unakuwa umemaliza vizuri. Nne, Allah atulipe mengi mazuri ya Rabbil Alamin, atusamee sote kwa yale mapungufu ambayo tuko nayo. Katika alama za kumaliza vizuri, an yufaka lilabdu qabla mautihi lilbu'd amma yughdhibu rabbuhu subhanahu wat-taubatu min adh-dhunubi wal ma'asi. Katika alama za kwamba mtu amemaliza vizuri ni pale ambapo unamuona mja ambaye mnamjua. Maisha tunayoishi tunajuana, si ndio hivyo? Au hatujuani jamani? Tunajuana, wajirani na wajirani wanajuana, wanaotumika sehemu moja wanajuana, wanaoshirikiana kwenye shughuli fulani wanajuana. Na Mtume akasema antum shuhada Allahi ala al-ardh, nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Mungu hapa ardhini. Katika alama ya kumaliza vizuri, yawezekana kati yenu akawepo mtu, ima ndugu yako ima ndugu yangu Muislamu, ambaye kwa miaka mingi, kwa muda mrefu mnamjua yuko katika machafu, yuko mbali na masuala ya ibada, pengine hasali, pengine anavuta bangi, pengine mzinifu, pengine mwizi, pengine mchawi, pengine mlevi, yuko katika makosa kama hayo muda mrefu, na labda mnamlingania, lakini mkaidi. Wapo watu kama hao. Alafu inafikia nyakati bila mawaidha ya mtu, bila nini, Allah anampa taufiki, Allah mwenyewe, li'annahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, kwa kuwa yeye Allah ana uwezo wa kumuongoza amtakaye kuna njia iliyonyooka. Allah ye mwenyewe anamtoa kule mule uchafu. Mnamuona jamaa anaanza kusali, mnamuona jamaa alikuwa mlevi anaacha pombe. Tena wakati mwingine kwenye sala anafika msikitini azana haijatoka. Mimi nadhani wapo watu kama hao. Mnamuona anakuwa kabisa mutaabad, alafu hadumu katika ile ibada, labda anaitekeleza pengine wiki au mwezi au mwaka au miaka miwili. Almuhimu hapati fursa ya kuitekeleza muda mrefu kama muda alikuwa amezamilia katika machafu. Anatekeleza tu muda mfupi ambao Mungu amemwandikia, alafu anakufa yuko mwa hiyo hali. Yaani nyinyi wenyewe mnakuwa ni mashahidi, mnasema la, lakini Mungu bwana, Mungu anaokoaga mja wake. Juu jamaa kama angekufa ule wakati ule, kama angekufa ule wakati ingekuwaje? Lakini ona wallahi wako watu kama hao. Wal aks ipo pia, na wako wengine, Allah atuepushe sote tusiwe miongoni mwa hao ambao unawakuta kwa muda mrefu walikuwa msikitini, walikuwa wanasali, walikuwa wanajitolea, walikuwa waja wema, alafu unajikuta mwisho wa uhai wake amebadilika tu hafla, anakuwa msanii, anatoga sikio, wakati mwingine tarik swala, wakati mwingine mcheza mziki, alafu mwa hiyo hali ndo anakufa. Wapo. Na nina imani hizi hali katika maisha yetu yenu, ukikaa ukatafakari zote mbili zishatokea, sina shaka. Waliokuwa katika machafu kisha Allah akawapa taufiki, wakatubu muda mfupi, kisha wakajifia. Na ukitaka dalili katika dini, dalili katika dini, qisatu rajulu alladhi qatala 99 nafsan. Nadhani kila mtu anakijua kile kisa cha yule jamaa aliua watu 99 kuongeza mmoja. Nadhani hata Umar unakijua kile kisa. Aliua watu 90, na hebu fikiria nafsi 99. Hayo alikuwa ni muuaji mbaya sana. Tena zama zile hakuna bunduki. Maana kwa bunduki unaweza kusema ni kazi ndogo. Na akaongeza wa 100 aliyojifanya ni mufti. Baada ya kumuuliza swali, nishaua watu 100 na nini. Sasa hivi nikiomba msamaha kweli Mungu anaweza kunisamehe? Na hapa tunaipata faida, watu waache kuingia mkazi ambao sio zao. Jamaa kamkata tamaa. Wangapi? 90. Na umepindukia. Mungu haiwezekani atakuadhibu. Hawezi kukusamehe. Akaona acha tunaoni malizie. Akamalizia na huko. Lakini kwa sababu alikuwa na nia nzuri ya kutubia, akasema nitauliza na wengine. Akauliza na mwingine. Alipomuuliza wa pili kidogo, yule wa pili alikuwa na kaelimu kadini. Akamwambia inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, hata shirki, hata ungekuwa umeua dunia nzima, ukitubia taubatun nasuha, tauba ya ukweli kwa sharti zake, Mungu anakusamehe kweli kabisa, anakusamehe kabisa. Lakini mimi ushauri wangu kama binadamu mwenzako, maadamu unahitaji tauba, hama huyu mji, kwa sababu tayari watu wengi wanakujua wewe ni muuaji. Kwa hiyo hata ukitubu watazidi tu kuchafua. Akatoka anahama, anakwenda mji wa pili ili afanye tauba. Innamal a'malu binniyat. Alipokuwa anatoka, kumbe muda wake wa kuishi duniani umekwisha. Malakul mauti akaja akachukua nafsi yake, akawa amekufa. Baada ya kufa, malaika wa rahma, kwa lugha nyingine malaika wanaochunga pepo, wakasema huyu ni mtu wa peponi, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kwenda kufanya tauba, ibada, mtu wetu. Na malaika wanaochunga moto wakina Zabani wakasema huwa kwetu huyu, kaua watu 100 huko, na alikuwa hajafika kule anakoelekea kuitafuta tauba. Kwa lugha nyingine alikuwa hajatubu. Kwa hiyo malaika wote ni waheri, wanamsambilia, ni wa kwetu, ni wa kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala, Malikul Mulk, mfalme wa falme, akiamua na amua, akakata hiyo kesi. Akawaambia wote kundi mbili za malaika, sema pimeni masafa, pimeni kuanzia pale alipotoka mpaka hapo amefia, mtizame alikuwa ameshatembea kiasi gani, na mpime kuanzia hapo aliyofia na kwenye alikuwa anaelekea, mtizame alikuwa amebakiza kiasi gani. Kule ambako atakuwa ndo pakubwa, ndo mtamuelekeza huko. Kwa maana alikotoka mpaka alipofia, kama ndo alikuwa ameshatembea sehemu kubwa kuliko palipobaki afike, au huyu tayari vijana wanasema ametoboa huyu, amevuka huyu, tayari ni wa peponi. Na kama kwenye alitoka mpaka amefia ni padogo, palipokuwa pamebaki ndio mbali, huyo ni wa motoni. Malaika wakapima, taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ikadiriki kwamba alikuwa ameshatembea sehemu kubwa na huyo anakwenda peponi. Na hapa ndio anatuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndio usia na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Mtume anasema innamal a'malu bil khawatim, fa innamal a'malu bil khawatim ya ibadallah. Uislamu unazingatia matendo ya mwisho, sio matendo ya mwanzo. Unaweza kumwabudu Allah miaka 50, pengine umebakiza siku mbili, wewe hujui. Mwa hizo siku mbili ukamshirikisha Mungu shiriki kubwa ukafa. Allah hatizami kama ulimwabudu miaka 50, anakutosa motoni milele. Na unaweza ukamshirikisha Mungu miaka 50. Miaka 50 wewe ni mshirikina, unaabudu sanamu. Kumbe umebakiza siku mbili katika uhai wako haujui. Ukatubu tauba ya ukweli mwezo siku zako mbili kisha ukafa. Allah hatosizama eti ulimshirikisha miaka 50, anakuweka peponi. Uislamu unazingatia mwisho, hauzingatii mwanzo wala katikati. Ndio maana kila siku tuombe mwisho mwema. Sita au tano katika alama za mwisho mwema, al-iqbalu ala taati wal ibadat wa a'malul khair. Katika alama za mwisho mwema ni pale ambapo Allah atakujalia ukaongeza speed. Ndugu zangu Waislamu, tujipange. Wallahi maisha ya duniani yasitupumbazi, familia zisitupumbazi, mke na watoto, kwa sababu ya majukumu. Tunapita. Katika alama ya kumaliza vizuri ni mtu kuongeza spidi katika ibada, katika kumtii Mungu, katika matendo ya kheri, kuongeza spidi. Sio kama hii lugha inaeleweka. Mtume wetu Muhammad sallam ndo kiigizo kwetu sallallahu alaihi wasallam. Imepokelewa kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'taqifu ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawafahu Allah. Hadithi iko Sahih Muslim. Mtume alikuwa anakaa itikafu 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Anakaa itikafu siku ngapi?
10. Na Mtume Muhammad Islam alidiriki kwenye uhai wake Ramadhani 8, Ramadhani 9. Kwenye uhai wake alidiriki Ramadhani 9. Ramadhani 8 alikuwa anakaa itikafu siku 10. Ramadhani ya mwisho ya 9 akaongeza spidi, akakaa itikafu siku 20. Yaani kwa lugha nyingine, kuanzia tarehe ngapi? Tarehe 10 ya Ramadhani Mtume alikaa itikafu. Mtume Muhammad, imepokelewa katika Ramadhani kwa kila usiku wa Ramadhani, kana Jibrilu alayhi salatu wassalam yudarisuhu alquran. Jibrilu alikuwa anateremka anamfanyia tasmia Mtume, yani Jibril kama mwalimu wake, Mtume anasoma Qur'ani, Jibril anasikiliza ili aone kama imekaa sawa. Kwa kila usiku alikuwa anamfanyia hivyo. Ilipofikia Ramadhani ya mwisho, hicho kitendo Jibril alimfanyia Mtume dabo mara mbili. Jitahidi na wewe kwenye uhai wako, maana kila mwanadamu anajijua. Ongeza spidi. Sijamaanisha ndio unaenda kufa, maana masuala ya kufa na kutokufa yako mikono ya nani? Ya Allah. Lakini kama Muislamu ni lazima ukae unajiandalia kifo. Sawa jamani? Kwa hiyo unaongeza spidi katika ibada, katika taa, katika matendo ya kheri. Labda kuna sala za sunna unakuwa unasali na kuna zingine wagi unasali. Hizo zenyewe wagi unasali na zenyewe anza kuzisali. Labda kuna swaumu ulikuwa unafunga na kuna zingine ufungaji, na hizo zingine funga. Labda ulikuwa kuenda kwenye darsa kama hizi ni ile bahati nasibu, weka programe, ongeza nini? Speed. Allah akikuchukua katika wakati huyo ulishaongeza speed, ni moja miongoni mwa ishara za kumaliza vizuri. Allah tujalie atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, mwisho mwema kila Muislamu anautaka na anaufikiria. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Muislamu mwenye akili timamu ni yule ambaye ataishi akifanyia control nafsi yake na akayaandaa akajikita kuyatekeleza yale yatamfaa baada ya kufa. Unatakiwa Muislamu uishi maisha yako ukikaa unajiandaa kwamba wakati wowote kifo kinaweza kikanifikia na wakati wowote dunia nitaiacha. Wallahi thumma wallahi, kifo hakuna shaka kwa kila Muislamu, lakini uhai na wewe na mimi tuna mashaka. Hakuna hata mmoja ana yakini kwamba kesho atakuwa hai. Hakuna hata mmoja. Tuna mategemeo, tunatamani, tunapendelea, tunataraji tuwe hai, tudiriki Ramadhani tu nyingi, lakini hatuna yakini, hatuna uhakika 100 kwa 100, lakini tuna uhakika 100 kwa 100 biduni taraddud kwamba tutakufa. Kwenye swala la kufa kila mtu ana yakini, kila mtu ana yakini, lakini kwenye swala la uhai sio kila mtu yuko na yakini. Kwa maana hiyo, akhera ya kila mmoja wetu inaanzia kwenye kifo. Na ndiyo maana ulama tauhidi, wanazuoni wa tauhidi wakasema anna alqiyamata qiyamatan, kiyama kisimamo tunaita, viko aina hizo, aina mbili. Qiyamatu sughra, kuna kiyama kidogo, wa hiya almaut. Ukisikia kiyama kidogo maana yake ni kifo. Wewe ukifa ni kwamba kiyama chako kimefika, kwa sababu mambo yako yote yanakuwa yamesimama. Na qiyamatul kubra, na kuna kiyama kikubwa, Ndio hicho yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo sote watu wote watasimama mbele ya Mola wao. Kwa hiyo kifo ni kiama kidogo kwa kila mmoja, na kifo ndiyo mwanzo wa safari ya kuelekea akhera. Na hata kufa mmoja wetu isipokuwa atamuona malakul mauti. Na wanapokuja kuchukua roho, anakuja malakul mauti kama kumalizia. Baada ya kuja wametangulia awanuhu, wasaidizi wake, malaika wenzake ndio wanatangulia, wanakuja wanakubamba sawa sawa, wanakukaza sawa sawa, na hasa kama utakuwa ni miongoni mwa wale watu wachafu. Allah atulinde na waepushe Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameyataja hayo. Baada liyadhi bihi minash shaitani rajim, Allah anaonyesha kwamba pindi ambapo malaika wanapotoa nafsi ya wale waliodhulumu nafsi zao waliokuwa duniani, Allah anatupa picha, anasema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, unapoona na laiti ukiona namna gani na mfumo ambao malaika wanaoutumia katika kutoa nafsi za wale waliokufuru. Idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, malaika wanawatoa nafsi huku wakiwapiga kwenye nyuso zao wale wenye kutolewa nafsi, na wakiwapiga kwenye migongo yao, na huku wakiwasimanga wakiwaambia wadhuku adhab alhariq, ipateni adhabu kali. Na ndio zile maiti, mtu roho inatoka anafumuka jasho, mtu roho inatoka, unaishika maiti unasikia iko na moto, wakati kawaida ya maiti huwa inakuwa ni baridi. Labda mtu alikufa usiku, wewe umeenda kushika maiti pengine saa 2 asubuhi au saa 4, bado yuko na moto. Nafsi imechomolewa kwa hali ngumu sana. Wallahi, alisema mtume wetu Muhammad, innal mauta la sakarat, innal mauta la sakarat. Akifika kifo kinauma, kifo kinauma, kinaumiza mwili, na hasa ukiwa katika wale ambao waliodhulumu nafsi zao, walioishi katika madhambi. Ama ukiwa miongoni mwa wale waja wema, Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin, Allahumma amin. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Ukiwa miongoni mwa waja wema waliotekeleza ibada, walipokuwa wakianguka makosa wanatubia, waliishi duniani hawana chuki na wenzao, waliishi duniani wakimzania Mola wao vizuri. Ukiwa miongoni mwa hao malaika, wallahi wanakuja wanakutoa nafsi. Wale wasaidizi wa malakul mauti ambao wamekuja wamekuzuia, wanakuambia maneno mazuri, usihuzunike, usichukii, usitafakari sana kwa venye umeacha nyuma. Alivyokuandalia Allah huko mbele ni vizuri. Mali yako umeacha nyuma Allah atailinda, familia yako Allah atakulindia nayo, watu wako Allah atakulindia. Huko unakoelekea ndo kuna maisha mazuri yasiyokuwa na shida. Allah subhanahu wa ta'ala, na hii picha ya pili ametuambia ndani ya Qur'ani, Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, waja wema wanapofikia kuondoka, malaika wanawateremkia hawa wasaidizi wa huyu, na malakul mauti anakuja kutoa hawa, wanakuambia alla takhafu wala tahzanu, usiogopi wala usihuzunike kuona unaiacha dunia. Huko unakokwenda ndo pazuri, bali huko unaenda ndo peponi. Kule hakuna maradhi, kule hakuna njaa, kule hakuna hivi katika hivi. Wala tahzanu. Kisha Allah anasema wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, kisha wanambashiria kwamba unaenda peponi bwana. Pepo ile ulikuwa unasikia inatajwa tajwa ndio unakwenda. Wallahi thumma wallahi, wako watu wanakata roho, unamuona mtu anatabasamu. Wallahi wapo mtu anakata roho anatabasamu, anaiona nafsi yake inavyokwenda.
Ishara ya kumaliza vizuri. Wako watu baada ya kufa, pengine alikuwa mweusi kama wewe au kama mimi, lakini baada ya kukata roho unaitizama maiti yake, wallahi unaona maiti inatoa nuru. Mtu anakuwa kama vile utasema yuko na fresh air, vijana wanasema. Na wako wengine, naudhu billahi min dhalik, unakutana Allah alikuwa amemjalia amempa rangi ya mwili, lakini baada ya kukata nafsi kwa muda mchache unaitizama mauti yake imekuwa nyeusi, ishara mbaya. Wako wengine wanakata roho, ukiingia kwenye maiti imelazwa na ndio haijaoshwa, wallahi unasikia harufu inatoka, harufu nzuri, ishara nzuri. Na wako wengine hata kama walikuwa wasafi wa mwili, kama walikuwa wachafu, amekata roho, hata kama hajakoshwa, hauwezi kuvumilia hata dakika mbili kubakia mle ndani kwa sababu ya harufu mbaya. Allah, tunakuomba sote utuepushe na vifo vya aibu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, mkumbuke ya kwamba baada ya kuwa umeshakufa, baada ya kuwa nimekufa, baada ya kuwa amekufa, tusisahau kwamba itafikia wakati ambao umeshakuwa maiti, hautojiweza na chochote, hautojiweza na chochote, hata vazi lako hautoweza kujivua, kila kitu utatendewa. Ni safari iliyokuwa nzito. Atafaulu yule ambaye atakayeandaa safari yake. Na ndio maana alisema Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi katika nasiha yake alisema, usimfanyii mauti wa Kiislamu kile ambacho alikuwa hapendi kufanyiwa yuko hai. Usimfanyii mauti wa Kiislamu kile alichokuwa hapendi mwenyewe kukifanya yuko hai. Mfano, unaweza kuwa na ndugu yako au mkeo au mwenzako, ukajua vyema kwamba yeye huwa hakogagi maji ya moto hata pakiwa joto la aje. Kuna watu wako hivyo, anakoga ni maji ya baridi. Sio kwa kuwa amekufa ndo mpashe maji ya moto ya kumuosha. Kosheni yale yale ya baridi ambayo alikuwa anapenda. Sijui kama nimeeleweka eh? Kuna watu mwa hii dunia huwa hawapulizii manukato, perfume mnaita nyinyi, utasema waligombana nayo. Sio kwa kuwa amekufa ndio mkampulizie perfume. Usimfanyii mauti kile ambacho alikuwa hapendi kufanyiwa yuko hai. Na hapa ndiyo palikuja sunna na hikma ya nini tunapokosha mauti wetu tunawafunika. Ni kwa nini? Kwa sababu kila binadamu mwenye akili timamu anapokuwa yuko hai hapendi kuonwa sehemu zake za siri. Sio kwa kuwa amekufa ndo mkumkosha ulete akili zako kwamba hasikii aibu, acha tumfunue, la yajuzu. Madama alikuwa hapendi kuonwa sehemu zake za siri, usimuoni nazo, isipokuwa mke kumkosha mumewe au mume kumkosha mke wake, kwa sababu mume mbele ya mke wake hata akiwa hai haisabiwi kama yuko peku, ni ruhusa. Na mke mbele ya mume wake hata akiwa hai akivua haisabiwi kama yuko peku, ni ruhusa. Ama kwa wengine lazima tuwastiri. Na haya Sheikh Ibn Baz si kwamba alizua, aliyatoa istinbat aliyoifanya, istikhraj alhukmu aliyoifanya kwenye hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallam. Mtume anasema kasru azmi almayyit ka kasrihi hayyan. Mtume anasema kasru azmi almayyit, kuvunja mfupa wa mauti. Kuna mauti ikifa, kama katika kukata roho alitupa mkono, akatupa mguu, akatupa shingo, na hapakuwa mtu wa kumstiri na kumkusanya. Kuna wakati nafsi inatoka, anajikuta amebaki labda mikono au miguu au shingo limefanya nini? Limekaza. Sunna imetufunza ni kwamba mauti wetu lazima tuwanyooshe. Kuna wakati mnanyoosha, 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 mnatumia na mafuta na nini, lakini kuna wakati inafikia labda kuna kiungo kinakataa kunyooka. Mfano mkono umeshindikana, mpaka inafikia mida ile mtakosha mkono umeshindikana. Umar, sileti nguvu zako kwamba acha nikwanyue.
Kwamba sitangi hapo siaumii, sihasikii. Mtume anasema kasru adhnu mayit, kuvunja mfupa wa maiti unapata dhambi kama vile umeuvunja mfupa wa mtu yuko hai. Hadithi ya Mtume Muhammad. Ndio maana haijuzu kutumia manguvu, maana kuna mtu anamkamua ngama mwenzake mpaka wewe uko karibu unachukia. Yaani mtu anafinya mpaka utasema anataka, subhanallah. Haujui. Wasogelee wanachuoni wakufunze. Maana kuna watu wanajua kukamua ngama ni kulifinya tumbo ukweli wa subhanallah. Wakati sivyo. Wakati dini imetufunza unapokamua ngama, mauti unamuinua kama mwenye kumuikalisha. Umemziwia kwa nyuma na mkono wako kama una nguvu za sawa sawa, na kama hauna pengine mnamkosha mkoa wawili, mwenzako ndio anakushikia naye nyuma kama vile umemkalisha. Alafu huyu wa mbele anachukua mkono wake hiki hapa, anapitisha hapa kwenye tumbo hivi, unateremsha hivi, kwa sababu njia zote ziko wazi, pakiwa uchafu utatoka. Sasa kuna wengine sio hivyo, anashika tumbo la mwenzake tu gani? Na ndio maana Mtume Muhammad akatuhusia Waislamu, someni dini yenu, akatuhusia kwamba auliyaul mayit, wa ndugu wa karibu wa marehemu, ndio wana haki zote kunako mauti wao mpaka kumuosha. Ukimkosha mzee wako, baba yako, kaka, hautomfinya finya hivyo, na hasa akiwa amekufa ni mtu mzima kiumri, utakuwa na huruma naye. Lakini kwa sababu mna tabia ya kutoa pesa kwa hao wenye kuosha, na wakati mwingine hawajui, matokeo ndiyo haya. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, unapokuwa umeshakufa, umeoshwa, umevikwa sanda, labda umepata bahati mashallah, jeneza lako limeletwa mbele ya Waislamu, na hiyo ni kujaliwa pia, maana sio kila anayekufa anasaliwa. Kuna wengine hata mauti hazipatikani, Waislamu wanakusalia, subhanallah. Na pengine unasaliwa ulikuwa tayari kuswala, wakimaliza watakunyanyua, jeneza lako litanyanyuliwa na jina lako litabadilika. Na hiyo ndiyo sunna aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa umefishwa, ukisha kufa tu jina lako linabadilika. Ulikuwa unaitwa Omar, ulikuwa unaitwa Hassan, ulikuwa unaitwa Hamid. Watu wakifika waiti tena Umar wala Hassan wala Hamid, lakini jina la kwanza unavikwa ni jina la maiti. Na maiti iko wapi? Na maiti iko wapi? Maiti bado iko hospitalini, maiti ilishafika nyumbani. Kuna lugha nyingine wanatumia mkiswahili, mwili uko wapi? Mwili wa marehemu uko wapi? Ile mheshimiwa hakuna. Na ukishakoshwa ukavikwa sanda ukawekwa ndani ya jeneza, jina linageuka tena, unapewa jina la pili. Leteni jeneza, sogezeni jeneza, elekezeni jeneza kibla, nyanyueni jeneza, tieni jeneza kwenye gari, hauiti tena jina. Kisha unapelekwa kwenye makazi yako ya kwanza katika makazi ya akhira, alqabr. Shimo linatia oga, shimo ambalo kila mmoja analielewa, hasa wanamume. Halina dirisha, halina mlango, halina taa, halina haya, halina feni. Anasema Mtume wetu Muhammad, alqabru imma rawdatun min riyadil jinan au hufratun min hufari niran. Kaburi ima ni bustani katika mabustani ya peponi au ni shimo katika mashimo ya motoni. Allah, tunakuomba warehemu mauti wetu wa Kiislamu wote Rabbul Alamin. Kisha ukishazikwa wakafunika, unapewa jina la tatu. Baada ya kuwa la kwanza ilikuwa ni maiti, la pili ilikuwa ni jeneza, unapewa la tatu ambalo ni la matarajio, kwa lugha nyingine ni dua, lakini ndio jina lako linakuwa hivyo, unaitwa marehemu.
Kila wakiongea marehemu fulani, marehemu fulani, hilo ndo utakaa nalo mpaka ni dua. Marehemu maana yake ni marhum, yani Mungu amrehemu. Lakini Mungu atakurehemu kama ulitanguliza mema. Ndugu yangu, kisha utakaa pale kaburini. Napenda kuwaambia sana wanangu na napenda kuwaambia sana rafiki zangu kwamba sio kwa kuwa wewe au mimi nitafishwa ndo kiama kitafika. Toka amekufa mtume wetu Muhammad, yuko ndani ya udongo ni zaidi ya miaka 1440 na yuko muudongo mtume ni zaidi ya miaka 1400 na wakina Abubakri, maswahaba, waja wema wako muudongo. Sio mimi na wewe kwa kuwa tutakufa leo ndo labda baada ya mwaka au wiki kiama kifike. Kwa ucha Mungu gani? Utake ustaki, imani yangu, kaburini tutaishi miaka mingi zaidi yenye tumeishi duniani. Tutakuwa wajinga, tutakuwa wehu kama tutaharibisha maisha yetu ya kaburini ya miaka mingi kwa sababu ya maisha madogo ya miaka 60 au 70 tunayoishi duniani. Na ndio makusudio ya hadithi ya Mtume aliposema al-ajiz man ittaba nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani. Mjinga ni yule ambaye atafata matamanivu ya nafsi yake duniani, kila nafsi yake anachotaka katika mabaya yeye anafanya tu, anafanya tu, anafanya, watamana ala Allahi al-amani. Alafu huku akiwa na matamanio kwamba hata nikifa Mungu si arhamar rahimin, Mungu atanisamehe, ili hali yuko makosa. Huyo ni mjinga. Lakini mwenye akili kama alivyosema Mtume mwanzo, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mwenye akili ni yule ambaye anafanyia nafsi yake control, kisha akayatenda yale yatamfaa baada ya kufa. Kisha baada ya kukaa pale miaka, ima huko kwenye adhabu, ima huko kwenye starehe. Na pale kaburini adhabu iko mutafawiti. Adhabu ya kaburini ni thabit, atakayepinga apinge, maana wako watu leo wanapinga kama kaburini hakuna adhabu wala maswali. Akae na ujinga wake wa kupinga, kikubwa tu atapita pale atayakuta. Adhabu ya pale iko tofauti. Kuna baadhi ya wenye watakaa pale katika adhabu daim la yanqati. Kuna watu pale kaburini watakuwa muadhabu ambayo itakuwa ni ya daima, haitosimama hata muda kidogo. Watakamo hiyo adhabu mpaka siku watafufuliwa kwenda kuhesabiwa, ili waende sasa wakaipata adhabu kali zaidi kuliko ya pale. Na hiyo ni haswa itawagusa washirikina na makafiri na wanafiki. Pale watapata adhabu biduni inqita. Ama uswatu min almuslimin, ama wale watakaokufa wakiwa na maasi katika Waislamu, alladhina lam yatubu alayhi, ambayo walikufa wakutubu, adhabu yao pale itakuwa ni munqati, watakuwa wanaadhibiwa kwa nyakati fulani anazojua Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, ulikuwa unasali na nyakati zingine hausali, au ulikuwa tayari kuswala, ikifika mida ile ambayo ni ya sala, kwa kuwa ulikuwa usali unaadhibiwa mpaka wakati huo, kisha unapewa tena. Itakuwa ni munqati, nyakati fulani unaadhibiwa, nyakati fulani unapumzishwa, itakuwa ni hivyo. Na ndio maana narudia, tumlilie Allah atufishe tukiwa tuko Waislamu. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Kisha itafikia hiyo siku itakapopulizwa parapanda ya pili, watu wote watafufuliwa kwenye hali ile ambayo tunapenda kumshana mara nyingi, tukiwa tuko miguu peku, tukiwa hatukuvaa nguo, na wanamume wote watakuwa ni magovi. Anasema Mtume Muhammad sallama, innakum tuhsharuna amama rabbikum yawma alqiyamati hufatan uratan ghurlan ghaira makhtunin, nyote mtafuliwa hiyo siku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa miguu peku, mkiwa hamkuvaa nguo, na wanamume wote watakuwa ni magovi. Aisha anamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, arrijal wa nisau yanzuruna ba'dhum ila al-ba'd, Mtume, hali kama hiyo wanamume na wanawake wanatizamana sehemu zao za siri. Mtume anamjibia, anamwambia Aisha, innal amra ashadda min dhalik, hakika siku hiyo Itakuwa ni nzito zaidi, haitokuwa nyepesi. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alisema dhalika yaumu taghabun, hiyo ni siku ya hasara, hiyo ni siku ya hasara, watu watapata hasara, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliokuwa msafi. Kisha baada ya kufufuliwa kama kawaida, wa mwanzo na wa mwisho wote tutakusanywa sehemu moja, siku nzito sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotukusanya hivyo, fa minhumul muttaqun, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma amin. Miongoni mwa waja wake Allah patakuwemo wacha Mungu, alladhina yuhsharuna ila rahmani wafda, ambao watafufuliwa wakiwa ni wageni wa heshima wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Wa minhumul mujrimun, na miongoni mwa hao watakaokuwa kwenye uwanja wa hesabu watakuwa watu wabaya wa mujrim, alladhina yusaquna ila jahannama wirda, ambao watasukumwa wakipelekwa katika moto wa jahannama wakiwa ni madhalili. Allah tuepushe na siku hiyo ambayo bila shaka itakuwa ni siku nzito. Aisha anamuuliza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mama yetu kwa elimu aliyokuwa nayo, anamwambia ya Rasulullah, hal tadhkuruna ahlikum? Ya Rasulullah, hal tadhkuruna ahlikum? Kwenye hali kama hiyo, jua limeteremshwa maili anazojua Allah Subhanahu wa Ta'ala, jasho limekuwa lingi, joto limekuwa lingi, hakuna mtu hata mmoja anasema, hali ngumu, isipokuwa watu aina saba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka chini ya kivuli chake, hiyo siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Aisha anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hal tadhkuruna ahlikum? Mtume, je, itafikia mtu akumbuke ndugu zake, mume akumbuke mke na wanaye, mzazi akumbuke watoto wake, watoto wamkumbuke mzazi, rafiki amkumbuke rafiki? Ya Rasulullah, kwenye hali kama hiyo itafikia tukumbukane, tuoneane huruma? Qal, akajibu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema, ya Aisha, ewe Aisha, thalathu mawatinin la yadhkuru ahadun ahadan illa nafsah. Thalathu mawatinin la yadhkuru ahadun ahadan illa nafsah. Sehemu tatu hakuna hata mmoja atamkumbuka mwenzake, kila mmoja atakuwa anaikumbuka nafsi yake, anaitetea. Kisha akasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nafasi ya kwanza akasema inda al-ba'th wan-nushur, wakati ule tutafufuliwa kutoka ndani ya makaburi, hakuna hata mmoja atataka kujua ndugu yake, rafiki yake, swahiba wake, mwenzake. Kila mmoja atakuwa ni nafsi, nafsi, nafsi. Nafasi ya pili akasema Mtume inda sirat, wakati wa kupita kwenye sirat, ambayo alifasiri mwenyewe Mtume akasema as-sirat jusrun mamdudun ala matni jahannam yamuru nnas ala qadri a'malihim. Sirat ni kilalo kitawekwa juu ya mashimo ya moto wa Jahannam, watu watapita kwenye kilalo kile, na mwendo wa kutembea pale utakuwa sambamba na matendo yake mema aliyoyatenda duniani. Wakati wa kupita pale kwenye sirat hakuna mtu ambaye atamkumbuka mwenzake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu amesema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah anasema nyote mtapita kwenye sirat, nyote mtapita kwenye sirat, hakuna hata mmoja atapita. Allah anasema wa in minkum illa wariduha, nyote mtapita pale. Kana ala rabbika hatman maqdiya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake atasimamia zoezi hilo. Kisha Allah anachukua dhamana, anasema thumma nunaji alladhina taqaw. Allah anasema kisha nitawaokoa wale waliokuwa wacha Mungu. Allah tunakuomba tujaze ucha Mungu kwenye nafsi zetu. Wanadharu dhalimina fiha jithia, na wale madhalim tutawaacha wadodoke katika mashimo ya moto wa Jahannam. Nafasi ya pili ni hiyo, ni inda as-sirat. Nafasi ya tatu ambayo pia la yadhkuru ahadun ahadan inda al-mizan, wakati wa kupimiwa matendo kwenye mzani, Hakuna hata mmoja ambaye atamkumbuka mwenzake. Ndugu zangu Waislamu, siku hiyo ni siku nzito sana. Kisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatupa picha ya itakavyokuwa, anasema na pale tutakapokuwepo pale patakuwa aina tatu za binadamu au aina nne za binadamu. Aina ya kwanza ni qaumun laysa lahum hasana, miongoni mwa wenye watakuwa pale kuna watu ambao watakuwa hawana jema hata limoja, watu ambao watakuwa hawana thawabu hata moja, na hao ndio wale tulisema wanafiki, na hao ndio wale tulisema washirikina, na hao ndio wale tulisema wanafiki. Hao ambao watakuwa hawana thawabu hata moja, hawatopimiwa hata matendo yao, kwa sababu mafikio yao yanajulikana, wataelekezwa moja kwa moja ndani ya moto wa Jahannam. Allah tuepushe na kundi hilo. Kisha patakuwa kundi la pili, qaumun laysa lahum sayyi'a, patakuwa kundi la pili la watu ambao watakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana madhambi. Mtu anakuja mbele ya Allah hana dhambi, na hao ni wale ambao unamkuta alitubu kabla ya kufa, alimaliza vizuri. Mtu ametubia kisha anaondoka, hilo litakuwepo, na hapo ndio watapata faida wale waliokuwa wakitubia katika usiku, almustaghfiruna bil ashar, wanaoamka usiku wa manane, saa 8, saa 9, saa 10, wakihitaji radhi zake Allah na msamaha wake. Na hapo ndio watapata faida wale waliodumu duniani wakiwa wanafunga saum sana, aswaimun, ambao watakuwa na mlango wao khas watakaopitia kuingia peponi. Kisha napatakuwa kundi la tatu, qaumun khalatu a'malahum, napatakuwa kundi la tatu ambalo matendo yao waliyachanganya, yani walitenda mema na walitenda maovu. Na hili litakuwa ni katika Waislamu ambalo watakuwa na mazambi na watakuwa pia na thawabu, na hili ndilo litapimiwa pia matendo yake. Alafu patakuwa na kundi la mwisho ambalo ni kundi la nne ambao tunaoita ashabul a'raf, watu ambao matendo yao mema na madhambi yao baada ya kupimiwa yatakuwa yako sawa sawa. Kwa hiyo hawajui waende wapi, madhambi na thawabu zitakuwa sawa. Na hao Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema katika suratul Araf, wakati wataingizwa peponi wenye kuingia peponi, Allah tujalie miongoni mwa hao, na wataingizwa motoni wenye kuingia motoni, Allah tutenge mbali na kundi hilo. Allah subhanahu wa ta'ala atatia ukuta pale kati ya pepo na moto, kisha hawa ashabul araf watakuwa pale juu kwa muda anaujua Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mwisho Mwenyezi Mungu atawaruhusu na wenyewe waweze kuingia peponi. Katika wale watakaopimiwa matendo, wale ambao tayari walikuwa na mema na maovu katika Uislamu, kuna wale ambao watapata mtihani. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, itafikia mtu anapimiwa matendo yake, mzani unayumba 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 mpaka malaika wanamsogelea, wanamwambia ya Abdallah, wanamwambia ya Abdallah, inna hasanatika tahtaju ila hasanatin wahida litadkhula aljanna, hakika mzani wako wa mema, mzani wako wa matendo unahitaji tu upate thawabu moja ili tuiongeze pale kwenye mema yako, ufike unaingia peponi. Moja tu ndio inakosa, kwa sababu mzani hautulii. Baada ya kuwa watamwambia hilo akilikari, ya Abdallah, inna hasanatika tahtaji ila hasanatin wahida litadkhula aljanna, mja wa Allah, hakika mema yako yanahitaji upate thawabu moja tu ili uingie peponi. Fayunadi, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu atafika anageuka, anawatizama ahlul mawqif, wenzake ambao wamesimama nyuma kule, ambao bado hawajafikia kuhesabiwa, akisema ya ahlal mawqif, enyi ambao mmesimama hapo, man minkum yatasaddaqu alayya bihasanatin wahida liadkhula aljanna, nani miongoni mwenu yuko tayari kujitolea kama sadaka kwangu anipe thawabu moja ili niweze kuipata pepo?
Atataja hayo maneno, hakuna hata mmoja atamjibia. Sehemu hiyo ni sehemu nzito, na ndo haya alikariri Mtume hapo, hakuna mtu atamsemeza mwenzake wakati kupimiwa. Baada ya kuwa atapiga huyo kelele mara ngapi na watu wamjibu, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha huyu kijana, atamwezesha huyu, ataona wapi amesimama baba yake mzazi, kisha atatoka pale alipokuwa amfuate baba yake mzazi. Akifika amwambie maneno yafuatayo akisema, ya abati, ewe baba yangu mpendwa, ewe baba yangu mtukufu, lakad kuntu bika baran wa ilaika muhsinan, baba unakumbuka duniani nilikuwa sana mtiifu kwako. Lakad kuntu bika baran, nilikuwa katika watoto wako watiifu. Wa ilaika muhsinan, baba nadhani unakumbuka katika wanao mimi ndio nilikutendea wema sana baba, nilikusaidia sana baba, nilikuwa karibu na wewe sana baba, kila ulichohitaji kadiri ya uwezo wangu nilikusaidia baba, nadhani mwenyewe ni shahidi kwa hayo. Kisha kijana atasema, hal ajidu mink, baba yangu, je, nitapata kutoka kwako hasanatan, nipate jema moja, thawabu moja, taudu ala khairiha, kama malipo ya kheri na wema niliyokutendea duniani na utiifu niliyofanya kwako. Baba yake qal, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baba atajibu akisema, ya bunayya, ewe mwanangu mpenda, ewe mwanangu mpendwa, laisa astati'u dhalik, wallahi siwezi hicho. Unaniomba hiyo thawabu moja umekosa, mimi sijapimiwa, wewe umeshapimiwa, umeona umekosa moja, mimi sijapimiwa, sijui mimi nitakosa ngapi. Laisa astati'u dhalik, siwezi. Inni ashku ila Allahi mimma minhu tashku, hata mimi ninahitaji kwa Allah hicho unachokihitaji na wewe kwa Allah, siwezi kukupa hiyo moja. Na ukishanyimwa na baba yako ambaye duniani kila mtu ni mzazi, alikuwa anakubali yeye alale na njaa lakini nyie mle, alikuwa anakubali yeye akose kanzu ya kuvaa kulaidi lakini nyinyi wanaye mvae, alikuwa anakubali pengine hata aibe ili nyinyi msome na mle. Akikunyima yeye pale kwenye uwanja wa hesabu, nani mwingine atakupa? Wallahi hakuna mwingine atakupa. Na hapa ndio utakuja kuelewa kauli yake Allah ambayo inasomwa mara nyingi misikitini ndani ya Qur'an, aliposema Mwenyezi Mungu, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mja atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mtoto atamkimbia baba yake, na mtoto atamkimbia mama yake, wa sahibatihi wa banihi, na mume atamkimbia mke wake, na mke atamkimbia mumewe, na mume atakimbia wanaye, na mama atawakimbia wanaye. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kila mmoja kati yao atakuwa anajihusisha na yake yanayo muhusu. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usia aliyotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wanachuoni wote biduni khilaf wamekubaliana ya kwamba aya ya mwisho iliyomteremkia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ikawa ndio inafunga Qur'ani na haikurudi kushuka nyingine, kisha baada ya siku 6 au 7 akafishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni aya ambayo inapatikanika katika Suratul Bakara, ambayo Allah anatuhusia akituamrisha, anasema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iokopeni hiyo siku ambayo nyote mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akimaanisha siku ya Kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyatenda, wa hum la yudhlamun, na hakuna hata mmoja atadhulumiwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawa sawa mdudu chungu atauona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda uovu hata ukiwa ni mdogo sawa sawa na mdudu chungu atauona. Ndugu zangu Waislamu, Jitahidi unachoweza kutekeleza uko hai kwa ajili ya nafsi yako kikufai kesho. Wallahi nakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jitekelezee mwenyewe, usitegemei familia yako, usitegemei kizazi chako. Unaweza ukafa na wanao wasikukumbuki, unaweza ukafa na umewaachia ulivyowaachia, na pengine wasikuombei hata dua. Jifanyie kile unachoweza kujifanyia uko hai, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe mwisho uliokuwa mwema, na ujitahidi sana kama una wazazi uwatendee wema unapokuwa uko duniani kwa ikhlas. Wallahi ukiyatekeleza Allah aliyoahidi kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama tadinu tudan, kama unavyotenda utatendewa. Ukiwatendea wema wazazi wako, Allah kwenye kizazi chako anaweza kamleta hata mmoja ambaye na wewe atakukumbuka aje kutendee wema katika utu uzima wako au baada ya kuondoka. Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema, na tunakuomba Rabbul Alamina utujalie usitufishi isipokuwa umeturidhia. Insha Allah tuishie hapa kwa leo, tutoe azana alafu tuulizane maswali machache matatu manne, kisha tuweze kusali.